Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Shall humble themselves and pray
watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu
and seek my face and turn from their wicked ways,
na kuyaacha matendo ya uovu, nami nitasikia toka mbinguni, nitawasamehe dhambi zao, nitaponya nchi yao.
then I will hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land. If ye be willing
Kama mtakuwa radhi na kutii,
and obedient, you shall eat the good of the land.
mtakula mema ya nchi.
But if you refuse and rebel,
Lakini mkikataa na kuasi,
you shall be devoured with the sword, for the mouth of the Lord has spoken.
mtaangamizwa kwa upanga, kwa maana kichwa cha Bwana kimenena.
This book of the law shall not depart from thy mouth, but thou shalt meditate upon it day and night,
Kitabu hiki cha Torati kisikutoke kinywani mwako, bali utafakari maneno yake usiku na mchana,
that thou may observe to do
ili uweze chunguza na kutenda
according to all that is written in it.
yote yaliyoandikwa sawa sawa na jinsi yalivyoandikwa.
For then
Kwa maana ndani yake
thou shalt make thy way prosperous,
utafanya njia zako kufanikiwa,
and then thou shalt have good success.
nawe utapata ustawi mwema.
The seven things which I hate, says Lord,
Mambo saba ambayo nayachukia, asema Bwana:
a proud look,
moyo wa kiburi, kinywa cha uongo,
a lying tongue, and hands that shed innocent blood.
na mikono imwagayo damu isiyo na hatia,
A proud look,
mtazamo ya kiburi, vinywa vya uongo,
a lying tongue, hands that shed innocent blood,
na mikono imwagayo damu isiyo na hatia,
a heart which devises wicked and evil imaginations,
moyo ulio na nia za uovu na fikra za potofu,
feet that are swift in running to mischief,
miguu iliyo mepesi kufanya uovu,
a false witness that speaks lies,
mashahidi wanne wanaoongea uongo,
and he who sows discord among brethren.
na yule aonaye na yule ailetaye fitina kati ya ndugu.
Enter ye in at the strait gate.
Ingieni ninyi katika mlango ulio mwembamba,
For wide is the gate,
kwa maana mlango ni mkubwa
and broad is the way
na njia ni kubwa
that leadeth to destruction,
ituongozayo katika upotevu au uharibifu,
and many there be which go in it.
lakini wengi huendea hiyo njia ambao hawana Mungu ndani yao.
Because strait is the gate,
Kwa maana njia imenyoka
and narrow is the way
na njia ni nyembamba
which leadeth unto life,
ituongozayo uzimani,
and few there be that find it.
na ni wachache waionayo hiyo njia.
I pray in the mighty name of Jesus Christ that we shall find the narrow way.
Ninaomba kwa jina kuu la Yesu Kristo kwamba tutaona ile njia iliyo nyembamba,
We shall walk in the straight way.
tutaiendea ile njia iliyonyooka, tutatembea katika haki, tutatembea katika utakatifu, tutatimiza matakwa ya Mungu,
We shall walk in righteousness. We shall walk in holiness. We shall fulfill the desires of God. We shall do the commandments of God
tutafanya amri za Mungu
and walk in the way everlasting.
na kutembea katika njia milele
And we shall enjoy eternal life.
na kufurahia uzima wa milele.
The Bible says, ask and it shall be given unto you.
Biblia inasema omba na utapewa, tafuta utaona, bisha na milango itakuwa wazi.
Seek and you shall find. Knock and the door shall be opened unto you. Why are you asking?
Wapi unapouliza?
Why are you asking and you're not receiving?
Wapi unapouliza na kwa nini unaomba na upewi?
Why are you seeking and you're not finding?
Na kwa nini unatafuta na upati?
Why is it that you're knocking and the door is not open unto you?
Kwa nini unagonga lakini mlango haufunguliwi mbele zako?
There must be a reason.
Kuna sababu.
There must be a spiritual secret.
Kutakuwa na siri ya kiroho.
Because the Bible says, this is the confidence that we have in him.
Kwa maana Biblia inasema huu ndio ujasiri tulio nao kwake,
If we ask anything according to his name,
kama tukiomba lolote kulingana na jina lake tutapewa.
it shall be given unto us. But because we are asking when we are not righteous,
Lakini kwa tunaomba wakati hatuna haki, wakati hatuenendi katika utakatifu, Biblia inasema niite nami nitakujibu, nami nitakuonyesha mambo makubwa na makuu, yale ambayo usiyajua.
we are not walking in holiness. The Bible says, call unto me, and I will answer, and I will show you great and mighty things which you don't know. There is a process
Kuna hatua au ngazi na kuna njia za kufuata ile njia milele.
and there is a way to the way everlasting. The Bible Says, and you shall receive power when the Holy Ghost shall come upon you,
Biblia inasema na utapokea nguvu wakati Roho Mungu anapokuja juu yako na utashuhudia.
and you shall be witnesses. Now let me ask you, why is it that you're not receiving the power?
Hebu nikuulize swali, kwa nini haupokei nguvu za Mungu?
There is a reason.
Kuna sababu.
Today, we are going to humble ourselves
Siku ya leo tunakwenda kujinyenyekesha wenyewe mbele za mkono mkuu wa Mungu, naye atatuinua juu.
before the mighty hands of God, and He shall lift us up. Promotion does not come from the east or from the west or from the south, but God is the judge.
Kuinuliwa hakuji mashariki wala magharibi wala kusini, bali Mungu ndiye mhukumu.
He lifts up one and setteth down another.
Umuinua mtu mmoja na kumshusha mwingine.
If you humble before the sight of God, He shall lift you up.
Kama ukinyenyekesha mbele za Mungu, atakuinua juu, kwa maana utii ndio ufunguo wa kibali cha kiungu cha Mungu.
Because obedience is the key to God's divine favor. Hallelujah!
Haleluya,
Hallelujah!
haleluya.
Today we are going to teach you a secret
Leo nataka kufundisha
of spiritual breakthrough of a Christian.
siri za upenyo wa kiroho wa maisha ya Kristo.
We are going to teach you the spiritual breakthrough of a Christian.
Tunakwenda kufundisha somo la upenyo wa kiroho wa Mkristo.
We shall do it practically.
Tutafanya kwa vitendo na Mungu atatukuzwa katika maisha yako.
And God is going to be glorified in your life. I pray that it will not pass you by.
Ninaomba kwamba somo hili lisikupite.
I pray that it will not pass you by.
Ninaomba somo lisikupite kwa jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus, we lift your name above each and every other name.
Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, tunainua jina lako juu ya majina yote, na kila alitaja jina lako, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba wewe ni Mungu wa mambo ya mbinguni, mambo ya duniani na mambo yaliyo chini ya dunia.
At the mention of your name, every knee shall bow and every tongue shall confess that you are God of things in heaven, of things in earth, and of things under the earth. Be magnified and be exalted for your glory and for your honor.
Jitukuze na inuliwa juu kwa utukufu wako na kwa heshima yako.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu naomba, amen.
Amen. The Bible talks about
Biblia inazungumza kuhusu
the full armor of God.
kuvaa silaha zote za Mungu.
You shall find it in the book of Ephesians chapter 6
Waweza pata kwa kitabu cha Efeso sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 13.
from verse 13. The full armor of God.
Kuvaa silaha zote za Mungu.
We come to God
Tutakuja kwa Mungu
and we tell him.
na atakwambia.
We tell God every time,
Tunamwambia Mungu kila wakati
we are saved.
tuko salama, tumeokoka.
We are born again. I remember I got born again, Jesus.
Nakumbuka Yesu, mimi nimeokoka.
If you remember in that church, I was led the call of salvation.
Unakumbuka katika kanisa niliongozwa katika wito wa wokovu.
So we live like we are holier than thou.
Kwa hiyo tunaishi watakatifu kuzidi hata Mungu mwenyewe.
But when heaven looks at us,
Lakini mbingu hutuangalia sisi
and it does not see the helmet of salvation,
na wala haioni zile silaha za wokovu.
and because we believe we have it,
Na sababu tunaamini tunazo,
we give ourselves human confidence.
tunajipa binafsi ule ujasiri wa kibinadamu
And we force ourselves into the gates of heaven.
na tunajilazimisha wenyewe katika milango ya mbinguni.
But when we reach at that gate,
Lakini tufikia ile geti kuna kikwazo.
there's a barrier. The angels have refused.
Malaika wanakataa kuturuhusu tuingie.
I go back.
Narudi nyumbani,
I ask God, why is it that I cannot break through in life?
nauliza Mungu, kwa nini sipati upenyo maishani mwangu?
I live a life which gives you glory.
Nimekupa maisha ya kupaa utukufu,
I clean the church.
nasafisha kanisa,
I give to the orphans.
Nimetoa kwa mayatima.
Why is it that I'm not breaking through?
Kwa nini sipati upenyo maishani mwangu?
Then the Holy Spirit witnesses in your
Kisha Roho Mtakatifu anatushuhudia katika mioyo yetu na kukuambia,
and tells you, do you have the breastplate of righteousness?
je, umevaa dirii ya haki kifuani mwako?
Why is it that you have so many people in your heart?
Kwa nini una watu wengi umewafunga katika moyo wako?
Your husband is in your heart.
Mume wako yumo ndani, umemfunga katika moyo wako.
Your wife is tied in your heart.
Mke wako umemfunga ndani ya moyo wako.
Your children are tied in your heart.
Wanao umewafunga ndani ya moyo wako.
When you heard Mama Rihanna testifying of her testimony,
Wakati moyo wako Mama Liana alipokuwa akishuhudia ushuhuda wake, ulijisikia wivu
you became jealous. You have her in your heart.
pardon,
You have fixed her in your heart.
na ukajifunga katika moyo wako.
When you realized it was Baba Mkwizu taking care of the office,
Wakati uliposikia au kutambua kwamba mzee Mkwizu anashughulikia ofisi, ukawa na wivu
you became jealous. Now you've added Mr. Mkwizu in your heart.
tena, akamwongeza mzee Mkwizu moyoni mwako ukamfunga.
When Calvin was worshiping, and the lame walked, and the blind eyes saw, you became jealous of Calvin again.
Wakati Kelvin alipokuwa akiabudu na viwete akatembea na vipofu macho yake yakaona, ukaingiwa na wivu tena kuhusu Kevin.
You added Calvin in your heart.
Ulimsikia Kevin katika moyo wako,
And then Ibrahim came.
na kisha Ibrahimu akaja,
He sat on the drum set.
alikaa katika drum
He beat those drums with power.
na akawa akipiga drum kwa nguvu,
And Clara received her deliverance.
na kisha Clara akapokea ukombozi wake.
Now you are jealous because of Clara and because of Ibrahim.
Sasa una wivu kwa sababu ya Clara, kwa sababu ya Ibrahimu.
Now, your younger sisters,
Sasa dada yako, mdogo wako kijana,
your younger sisters, your sisters
dada yako
who follow you, three of them,
anayekufuata, wote watatu wameolewa, lakini wewe hujaolewa.
they've gotten married. You are still there. You've added them in your heart.
Umewaingiza moyoni mwako
Until you forgive them, until you release them, you cannot have the breastplate of righteousness.
mpaka umewasamehe, mpaka umewaachilia. Hauwezi pata dirii ya haki kichwani mwako kama haujawasamehe.
So my child, release them
Kwa wanangu, waachilie na uwasamehe,
and forgive them. And never remember.
na msikumbuke
Then you come to church,
kwamba unakuja kanisani unalia, chungaji,
you cry, Pastor, my husband, my wife, my husband, my children, Mama Rihanna, Clara, Calvin, Ibrahim, Hawa, the flowers, the lights, the carpet.
chungaji, mke wangu, mume wangu, watoto wangu, Clara, Calvin, Ibrahim, Hawa, maua, taa, kapeti ya kanisa,
I'm releasing them
na waachilia kutoka ndani ya moyo wangu.
from my heart. So you open your heart.
Kwa unafungua moyo wako,
Sincerely, you open your heart.
unafungua moyo wako kwa uwazi, kwa ukweli kabisa,
And you release them.
na kisha unawachilia
All of them, you release them.
wote, unawachilia,
And then you go back to the gate.
na kisha unaenda katika mlango,
You want to receive favor.
wanapokea kibali.
When you reach at the gate, access denied.
Unafika mlangoni, mlango unakataa, unarudi tena nyuma.
You go back. God, I release them.
E Mungu, nimewaachilia.
God tells you.
Mungu anakuambia
You remove them from your heart, but you are still remembering.
umewatoa katika moyo wako, lakini bado unawakumbuka.
You have to forget.
Lazima usahau, watoe kabisa.
Remove it completely. Then you say, okay, God.
Kisha sema e Mungu,
Then you forgive them.
kisha unawasamehe, unawaachilia.
You release them. You go back to God.
Tena unamwambia Mungu,
I have forgiven them.
Baba, nimewasamehe, nimewaachilia.
I have released them. Oh, access denied.
Kisha mlango unakataa, wewe tena nyuma,
You go back. Where did I go wrong?
kwa nimekosea,
But I've forgiven them.
lakini nimewasamehe, nimewaachilia, hata siwakumbuki tena.
I have released them. I don't even remember them. The Spirit of God tells you, where is your belt of truth?
Roho Mungu anakuambia mkanda wako kweli uko wapi?
You're still saying lies.
Bado naongea uongo.
You don't have confidence in the word of God.
Wewe una ujasiri katika neno la Mungu.
Remove that evil belt and put on the belt of truth.
Ondoa huo mkanda wa uongo, kisha vaa mkanda wa kweli,
Because I am the way.
kwa maana uko ndani ya kinywa chako.
I am the way, the truth, and the life.
Mimi ni njia, kweli na uzima.
Without the belt of truth, you shall not access my kingdom.
Bila mkanda wa kweli hauwezi ingia katika ufalme wangu.
You release.
Unaachilia.
You say, oh God, I repent of my sins.
Sema, e Mungu, natubu dhambi zangu, Na Mungu anakuambia hakuna shida mwanangu, nimekusamehe.
And then God tells you, no problem, my child. I have forgiven you. You go back looking for favor to enter into the eternal highway.
Unaenda tena unatafuta kibali ili uingie katika mlango wa ufalme milele.
When you reach here again, no access.
Na ukifika tena pale mahali una mlango ufunguki.
You go back and ask God, but why?
Unataka tena Mungu, kwa nini?
Why, God?
Kwa nini Mungu?
Why is it that every time I try, I don't find my breakthrough?
Kwa nini kila ninapojaribu sipati upenyo?
God asks you, my child, where is your shoes?
Mungu anakuuliza swali, mwanangu, viatu vyako viko wapi?
Your shoes for the preparation of the gospel of
Viatu kwa ajili ya kujiandaa kwa utayari wa injili ya uzima.
I gave you shoes.
Nakupatia viatu.
And then you remember, I always leave my shoes in church.
Kisha nakumbuka kwamba siku zote huwa na viatu vyako kanisani, na kuwa mtakatifu kanisani
I'm holy in church and holy at home.
na kuwa mchafu tenda dhambi nyumbani kwangu.
You go back to church in full repentance, and you remove the evil shoes, and you remember your good shoes.
Tena kanisani kwa toba ya kweli, na unavua viatu vya uovu na nakumbuka viatu vyako vile vyema vitakatifu, naanza kuvivaa viatu vyako miguuni mwako.
You start putting them on.